Yanaendelea kwenye uga wa siasa. Jana chama cha ACT Wazalendo na wao wakaona wapokee, wakawa na kigogo wakampokea. Nikamwona wakili wa kujitegemea Madeleka. Watu wakasema mbona kama alishakuwa kwao. Lakini nikasema mbona Madeleka nilikuwa namuona upande wa pili. Kwa ni halali tukisema wamempokea kutoka chama kingine? Lakini yeye Madeleka hasemi kama ametokea chama kingine, alikuwa wakili wa kujitegemea. Tuanzie hapa. Tuko na makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Mchinjita. Tuna mambo mengi sana tutazungumza leo na makamu mwenyekiti bara Isihaka Mchinjita. Yako mengi sisi tutayazungumza hapa. Tuanzie na hili. Hongereni kwanza kwa mapokezi mazito.
Asante. Kama ambavyo tumekuwa tukisema siku zote, ACT Wazalendo tunawakaribisha watu wote kwenye jukwaa la kupigania demokrasia, kupigania haki na kutafuta ustawi wa taifa letu. Na kwa hiyo tumekuwa tukiwaalika watu wengi. Utakumbuka mimi kama makamu mwenyekiti na kwa katiba yetu na kuwa mkuu wa shughuli za kisiasa Tanzania Bara, nimekuwa nikiwakaribisha watu. Unajua ACT ni chama ambacho ni matokeo ya watu kutoridhishwa kwenye vyama vyao. Yaani ACT iliundwa baada ya baadhi ya watu wakiotokea Chadema kuona kwamba mambo hayaendi kama matarajio yao yalivyo, na baadaye CUF ilipokuwa na changamoto nyingi tukahama tukiongozwa na Maalim Seif tukaja ACT Wazalendo. Kwa hiyo nadhani ni chama ambacho cha kila mmoja.
Lakini umezungumza vizuri.
Naam.
Wakipata migogoro wanakuja ACT. Sasa mbona mgogoro sasa hizi
Mbona kama hamjanufaika, hamjawashawishi?
kuna watu nasikia wanapokea watu karibu 3,000.
No. Yes. Sisi chama chetu ni principled na watu wana uhuru wa kuamua kwenda wanakotaka. Sisi tuliwakaribisha, ni principled, tumewakaribisha, ni jukwaa ambalo wangeweza kuja. Sasa ikiwa wameamua kwenda kwenye chama kingine, of course ni uhuru wao, ni uhuru. Unakumbuka sisi tulipokuwa tunatoka CUF, normal thinking ingeweza kufikiriwa tungeenda Chadema, lakini baada ya kufanya utafiti wetu na kuona kuchanganua katiba za vyama, mielekeo yake, tukaona mahali ambapo anastahili kwenda ni ACT Wazalendo. Kwa hiyo nadhani ni utamaduni wa kawaida, ni jambo la kawaida.
Kawaida.
Inawezekana kabisa watu wakatoka kwenda kwenye chama ambacho pengine hamkukitegemea sana. Lakini lililo muhimu ni kuwa watu wanapaswa kuwa huru kuendelea kufanya shughuli zao za kisiasa, na mimi naendelea kusisitiza kwamba vyama vya siasa hasa vya upinzani vina changamoto kubwa tangu mwaka 92 mpaka leo hatujaweza kuiondoa CCM. So mimi siamini kwenye kuwekeza kwenye kushambuliana vyama vya upinzani kwa kiwango kikubwa. Naamini kila ambaye ana nafasi nzuri kwenye vyama vya upinzani anapaswa kuangalia namna ambavyo anaweza kuunganisha nguvu hizo kwa pamoja. Kwa sababu our main challenge ni kwamba for 30 years, maana tunakwenda kuzeeka sasa, umri ule wa ujana hata Umoja wa Mataifa tunakwenda kuondoka. Kwa hiyo we have that challenge, na moja kati ya changamoto yetu ni kwa namna gani tunaweza kuunganisha nguvu na kukabiliana na Chama cha Mapinduzi. Na hii ndio changamoto ambayo tunapaswa kuijibu kila tunapokutana kama viongozi au kila tunapofikiri, kuliko nani yuko wapi, kwa sababu kwa vyama vingi ni matokeo ya kutofautiana kifikra na nadharia za kufanyia kazi changamoto zilizopo katika taifa letu.
Lakini wewe hapo kwa sababu ya uzoefu wako sasa kwenye siasa, unafikiri wale walioondoka kwa nini wamekimbilia chama kwa uzoefu wako?
Naam. Nadhani kunaweza kuwa na mambo mengi. Kwanza kumbuka is a team, ni kama watu waliokuwa viongozi walipigana kwenye chama chao kwa muda mrefu wakitaka kuunda sehemu ya uongozi. Nyakati nyingine inaweza kuwa sio factor kubwa, lakini kwa mfano najiuliza, wangekuja ACT Wazalendo, isingekuwa rahisi ndani ya muda mfupi wanapata nafasi kama makamu mwenyekiti, katibu mkuu wa chama, na kwa hiyo kuweza kuinfluence pengine uendeshaji wa chama ndani ya muda mfupi. Of course mtu yote anayekuja, hata Madeleka kaja tumempokea jana, anaweza kuwa hata mwenyekiti wa hiki chama, lakini with normal kalenda ya
Mfupi. Utaratibu wa kichama.
chama ya uchaguzi, kwa sababu ya tumetoka kwenye uchaguzi mwaka mmoja uliopita, tuna structures zimejiestablish, watu wanafanya kazi, tunakwenda mbele. Kwa nyakati nyingine mnapokuwa na malengo, na pengine nyakati nyingine kuna malengo yanayohitaji muda mfupi ili kuyatekeleza. Na mnajua kwamba wenzetu mtoka kwenye uchaguzi katika mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi, pengine inawezekana ni changamoto ambayo Mtu yote ikimkuta anatakiwa kutafakari sana anawezaje kwenda mbele na kuendeleza pale alipoishia. Kwa sababu kuna mambo ya kuaccommodate watu, kuona, kwa sababu politics is about accommodation, kuaccommodate watu na recognizing their capacity. Sasa unaweza nyakati nyingine ukaona wapi unaweza ukaweza kuaccommodate ile chain of leaders ulionao ili bado waendelee kutafsiri maono mliokuwa nayo muende mbele. It can be like that. Mimi nafikiri ni mambo ambayo yanaweza kujitokeza.
Hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwa malengo ya mwanasiasa yote, malengo yake hata Madeleka jana akasema ni kushika nafasi. Kwa hiyo kwao ilikuwa ni ngumu sana kuzipata nafasi ambazo pengine walizitarajia ACT compare chama walichoelekea.
Naam. Mara nyingi unajua mara nyingi mambo haya ya nadharia yanasaidia sana tu kufanya uchambuzi kuliko kuwa na hakika ya jambo. Kwa hiyo huwezi ukatoa jibu kwamba ilikuwa ni ngumu kwao kwa moja mbili tatu. Pengine sio jibu sahihi sana. Wao wanaweza kujibu vizuri zaidi.
Yes.
Asante Mchinji.
Tuzungumze hili kwamba najua nyinyi chama makini ambacho mmekuwa mkitathmini hali ya siasa kwenye vyama vingine vya upinzani. Najua mnafuatilia.
Naam. Ndio.
Ukitazama kuna hii migongano kwa mfano ya vyama, na huu ni mwaka wa uchaguzi, mnafikiri kama vyama vya upinzani kuelekea kuikabili CCM, hiyo ni afya kiasi gani kuhakikisha kwamba mnaweza kutimiza yale malengo yenu ya msingi kama vyama vya upinzani?
Ni changamoto na ni kielelezo cha hali ya demokrasia katika nchi yetu. Kwa sababu unajua migogoro yote ya vyama vya upinzani mikubwa katika nchi hii, msingi wa mgogoro huwa ni dola. Migogoro yote, yani sisi tumetoka CUF, maki ndio mgogoro mkubwa ambao unaweza kusema. Unajua hii ya kutofautiana mawazo, viongozi fulani wanatoka, imetokea. Sisi nani kina Madi Rashid walitoka wakaenda kuunda chama kingine, but hatuwezi kutem kama ulikuwa ni mgogoro mkubwa, kwa sababu ni kutofautiana mawazo kati ya kiongozi mmoja pengine na viongozi wenzake juu ya namna ya kuendeshaji wa chama na masuala mengine.
Kubwa.
Mambo ambayo yanatokea. Unajua viongozi ni wabeba maono. Nyakati nyingine inawezekana mkatazama mambo katika namna tofauti.
Tofauti.
Lakini kupata mgogoro mkubwa kama ule uliotokea CUF, mimi mpaka leo naamini kwamba ni mgogoro ambao ulikuwa na mkono wa dola ndani yake. Kwa sababu kumbuka ilitokea mgogoro umetokea tunakwenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. Uchaguzi ambao ulikuwa ni uchaguzi ulio toa athari kubwa sana. Hakukuwa na uchaguzi ambao kulikuwa na hope kuwa tungeweza kuiangusha CCM kama uchaguzi wa mwaka 2015 kwa sababu ya Ukawa, muunganiko wa Ukawa.
Na 15.
Na si Zanzibar tulishinda kwa CUF, tulishinda kiasi ambacho ilikuwa huwezi kuiba mpaka unafika mahala hautumii sheria, hautumii katiba, so long tu una jeshi, una dola, unakuja kusema wana uchaguzi huu umeharibika. Umeharibikaje? Turudie. Yaani huwezi kuelezea umeharibikaje uchaguzi kwa sababu chumba hicho hicho kimempigia kura rais wa muungano haijaharibika. Kimempigia kura mbunge haijaharibika. Mwakilishi alipewa mpaka certificate kwamba amefanyaje? Ameshinda. Alafu matokeo ya rais pia kwenye kila kituo yamepatikana na yametangazwa na yameshasainiwa. Kwa kawaida process hiyo ikikamilika ni mahakama peke yake ndio ambayo inaweza ikabatilisha. Sasa ukija ukiibuka tu ukasema imeisha, huwezi kuelezea. Ndio maana ulikuwa unaelewa tu unapoambia, unaposikia watu wanasema turudie unnecessarily. Kwa hiyo maana yake walianguka. Baada ya hapo tukaingia kwenye mgogoro ambao nafikiri umetajwa sana kwenye vyombo vya habari, sitaki hapa kurudia, na nyakati nyingine nafikiri ni beta kwenda mbele kuliko kurejea ule mgogoro tunaochukulia kama changamoto yetu sisi kama viongozi kwenye vyama vya upinzani, pengine chama tulichotoka, chama chetu na vyama vya wenzetu juu ya kwenda mbele. Kwa hiyo ni kweli kwamba si afya kuwa na migogoro katika kipindi kama hiki. Lakini pia si afya kuwa na mkakati wa kila mtu peke yake. Tulipomaliza uchaguzi wa serikali za mitaa ilituwea dhahiri kwamba CCM haiamini kwenye uchaguzi wa kidemokrasia. Chama chetu kilitake initiative ya kuviandikia vyama vyote ambao tuliamini ni vyama makini, pengine tunaweza tukakutana ili tukutane tuwe na mkakati wa pamoja. Bahati mbaya sana hatukupata majibu yaliyotuwezesha kukutana. Tulikutana na baadhi ya vyama, tumekutana na ADC tulizungumza nao. Sasa tukasema CUF wakawa wanasema kwenye mambo ya uchaguzi, Chadema hawakutujibu kabisa, lakini Tunapata understanding kwa sababu walikuwa kwenye uchaguzi ambao ulikuwa na mazingira ambayo hata sisi tungekuwa nayo, nadhani priority yetu ilikuwa ni kumanage ile uchaguzi wa ndani na taasisi yetu.
Uchaguzi wa ndani. Uchaguzi wa ndani.
Kwa hiyo we take it kwamba wenzetu wana hiyo challenge. Lakini hata baada ya kumaliza uchaguzi tu reach out kwa wenzetu kuambia bwana, tulikuwa na hii, we need to sit, tukae pamoja, tuwe na mkakati wa pamoja wa namna ya kukabiliana na hali iliyopo. Ni bahati mbaya kwamba hatukuwa na huo mkakati wa pamoja, na badala yake kila mmoja amekuwa na njia ambayo anaamini inaweza kuondoa hili tatizo.
Njia yake. Kwa bahati wewe ni mzoefu kwenye siasa, yaani unajua migogoro unaijua na imeshawahi kukukuta.
Naam.
Na ni si kitu cha ajabu inatokea kwenye siasa. Wakati mwingine wanapishana pia chama tawala, unakuta mmoja anatoka na itu. Watu walikuwa wanasema huku vijana pengine hatujapata nafasi kubwa ya kufuatilia na kushuhudia.
Naam.
Watu wanasema mpasuko ambao umeonekana ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nadhani ndio mkubwa kuwahi kutokea katika historia ya vyama vya upinzani hapa nchini Tanzania. Sasa umekuwepo, umeona migogoro ya vyama vingine, umeona kafu, umeshuhudia. Ni kweli si vijana tukiamua kuzungumza hivi tukiwa zetu kwenye mitandao?
Kwanza ni changamoto kubwa wanakutana nayo. Siwezi kutafsiri 100% kwamba ni mpasuko, isipokuwa ulikuwa unaona namna walivyoendesha kampeni zao za ndani ya chama, kwa sababu ilikuwa ni kampeni ambazo kwa kweli sio za kujenga hoja tu uchaguliwe, ilikuwa ni ilihusisha attacking ya viongozi wakubwa wa ndani ya chama,
Attack.
Personal attack.
credibility destruction ya viongozi wao wakubwa kabisa ambao wamefanya kazi kubwa ndani ya chama chao. Kwa hiyo it was like unaiona battle ambayo baada ya hapo wana kazi kubwa sana ya kuheal ili waweze kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu unapofanya credibility attack ya viongozi wenzako, maana yake ni lazima ufanye mambo mawili ukiwa kiongozi: aidha uwatoe baada ya kuingia kwenye uongozi, au uoneshe kwamba kuna maeneo hamkusema sawa sawa, yani hamkwenda vizuri, kwamba wana tuli mess up kwenye kampeni zetu, kuna mambo hatukwenda sawa sawa, kwa sababu it was a campaigning, na kwa hiyo tunahitaji, kwa sababu lazima mfanye credibility management, kwa sababu ikishakuwa umewaondolea credibility wenzako, either wako wanatumika au hawana capacity.
Okay.
Maana ndio ilikuwa aina za lugha ambazo zilikuwa. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni changamoto kubwa, na unajua ni changamoto ambayo pengine ina tofauti, kwa sababu kila upande ulipata muda wa kufanya kampeni, na kampeni haikuwa tu kutafuta uchaguzi, yani kutafuta kura, ilikuwa pia ni kuondosha credibility ya upande wa pili, personal attacking na vitu vingine.
Wa pili.
Kwa hiyo nadhani ni changamoto kubwa ambayo wenzetu wamepitia, ambao nadhani walipaswa, of course me I believed, na hasa walipomaliza uchaguzi wao in a wonderful way, walifanya uchaguzi ambao kwa kweli wa kidemokrasia sana, sote tuliona, tuliwapongeza.
Kila mtu aliwapongeza.
Lakini pia hata speech ya mwenyekiti alioshindwa ilikuwa inaonyesha kwamba wameweza ku accommodate angalau kwa wakati ule, lakini na walikuwa wana realize, ukisikiliza ile hotuba ya mwenyekiti ilikuwa na realize kwamba tunayo changamoto kubwa ya kuifanyia kazi. I thought they are matured enough, na of course kwa chama ambacho kimejijenga, kina misingi, na wameona kutoka CUF madhara ya mgogoro wa ndani.
Kabisa.
Kwa hiyo niliamini pengine wangeweza kuwa na maturity ambayo at least wangeweza kukaa na kutengeneza uelekeo wa pamoja, aidha wakashindwana kwenye on how and so on. Lakini bahati mbaya wamepata hii changamoto, although I think kwa hiyo kumekuwa na mambo mengi kama nimesema, kuna mkono wa dola pia, kwa sababu hivi sasa tunaposema mwenyekiti wa chama yuko ndani, kwa hiyo hata wanapozungumzia how to heal, maana unazungumzia mtu mmoja yuko ndani, mwingine yuko nje. Wanahitaji kamati kuu yao iwe na uwezo mkubwa wa kuweza ku accommodate changamoto hii, lakini of course kama tunavyoona tayari wamekuwa kwenye watu wengine wanatoka and so forth, wamekuwa hawakubaliani kwenye falsafa ya nini tunafanya. Kwa hiyo nadhani kumekuwa na changamoto. Kwa hiyo siwezi kusema na kubali kwamba ni moja kati ya migogoro mikubwa iliyowahi kutokea kwenye vyama, lakini sidhani kama ni wa kwanza na wa kipekee. Muhimu ni kutumia mafunzo ambayo tumeyapata ili kuhakikisha kwamba tunatoka hapo.
Hii hapa la mwisho kabisa sitakuuliza. Najua haya mengine nakuuliza sio ya kwako, lakini kwa sababu ya uzoefu, unajua Mchinjita umekuwa kwenye siasa hizi. Na hili la mwisho. Na hili la mwisho Mchinjita.
Na
Yaani hili la mwisho. Na kwanza nisome hii. Napoleon Mloya anasema naona utulivu wa wanasiasa makini kutoka ACT Wazalendo. Hawa wako vizuri, wana nidhamu kubwa sana. Sasa mualike mtu kataja chama.
Utaona anaongea utadhani yuko vitani. Aha. Haya basi ni mwendo wa sama. Haya napo. Kweli hizi credit kweli sio utani, na mimi pia naziona, na ndio maana sio tu Mchinjita hatuizungumzia ACT, tunaiona sura ya vyama vya upinzani kupitia ACT.
Yeah.
Ndio maana saa zingine tunatamani kupata take yenu kwenye mambo yanayotokea kwenye vyama vya upinzani. Sasa nauliza hili la mwisho, kwa haya yote yalivyotokea na historia inavyoeleza nyuma, wewe hapo kwa tathmini yako unadhani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinaweza kufa kipindi hiki?
I don't think so. Kama tathmini tu ya jumla, wampitia changamoto kubwa, lakini mimi siamini kwamba chama kinakwenda kufa kwa sababu kina viongozi, kwa sababu unajua as of now ile structure ya viongozi wake Chadema ipo. Swala kwamba kuna viongozi wamejitoa is another thing. Lakini pia wao wanaweza, maana of course ukipata changamoto ya namna hii mnaweza kuona namna mnavyo manage. Kwa mimi I don't think, na naelewa kwamba nafasi na mchango wa wanaotoka ulikuwa mkubwa ndani ya chama na kwa hiyo wataukosa. Kwa hiyo they will reach some challenges, watapitia changamoto fulani, lakini siamini kuwa wanakwenda kufa kama chama cha siasa.
Yes.
Sasa tumuulize tena, nikupe taarifa njema kutoka Hedon. Hedon ni kitulizo cha haraka chenye mchanganyiko wa paracetamol, aspirin na caffeine ambao utakusaidia kutuliza maumivu kwa haraka. Hedon inasaidia sana kama una maumivu ya jino, mgongo, misuli au homa, itakuwa kitulizo kamili kabisa kwenye maumivu hayo. Inasambazwa na Abacus Pharma Africa Limited, na maumivu yakizidi muone daktari.
Yes, ukitazama ni kwamba kitu ambacho mmekuwa mkipigwa mawe sana ACT Wazalendo, kile ambacho kilichofanyika kwenda kusaini maadili ya uchaguzi. Na ukisikiliza vyama vyote vya upinzani mnakiri wazi kabisa kwamba mmekuwa mkiingia kwenye uchaguzi, lakini wale ambao watakiwa kushinda hawashindi. Kitu gani ambacho kiliwapa confidence nyie kuamini kwamba kuna sheria hizi hizi na mkisaini maadili ya uchaguzi matokeo yatakuwa tofauti?
Asante. Kwanza ni muhimu sana kujua kwamba sheria mbaya haianzwi kutofuatwa. Inatakiwa tukapeleke kwenye bunge lile la CCM. Bunge lile ambalo kuna wabunge wametoka kule Zanzibar, kuna mbunge mmoja amepata kura 36 kule Pemba, na ni mbunge, anaitwa ni mbunge wa wananchi. Kwa hiyo kwa sababu katiba tulionayo sasa inaweka ile na njia, na sisi ni vyama vya siasa. Yaani unajua chama cha siasa ni tofauti na kikundi cha pressure, lakini ni tofauti pia na jeshi, sababu unaweza kuwa na njia ya kijeshi ya kutatua matatizo ambayo of course nyakati nyingine law na order zinapotea. Sasa kwanza ni muhimu ijulikane kuwa tangu mwaka 95 tumekuwa tukisaini kanuni za maadili, na hakuna mwaka hata mmoja ambao hatukuonesha kwamba kanuni hizi zina mapungufu makubwa. Kama ambavyo tuna katiba ambayo tunailalamikia. Yaani tuna katiba lakini hatujawahi kutofuata katiba iliyopo kwa sababu katiba ni mbovu. Na wala kufuata katiba hiyo kuwa ambayo ni mbovu hakujawahi kutuondolea haki ya kuonesha mapungufu ya hiyo katiba. Yaani sisi kwenye madai yetu ya kwamba tunataka mabadiliko ya katiba, tunajua mamlaka ya rais ni makubwa kuliko kawaida. Yaani ni tunaeleza, yani ukisoma katiba yetu na mambo mengi ambayo yapo. Lakini hiyo haijatuondolea yani kuwa tunaishi katika nchi ambayo tunafuata katiba hiyo. Haijatuondolea ukweli kwamba tuna uwezo wa kuona hayo mapungufu. Kwa sisi kama ACT Wazalendo, kwanza tulitaka tusiingie kwenye kuwa tunapigania haki ya kuwa mshirika kwenye uchaguzi. Yaani kwa sababu sheria mbovu imetaka usiposaini kwanza unajitoa kwenye uchaguzi. Sasa unaweza kuwa unapigania reforms, lakini utatakiwa pia uanze kupigania uwepo wako na kuingia ndani ya nini? Ya uchaguzi. Hii sheria ni mbovu. Na maoni yetu tuliyatoa rasmi tena. Maoni yetu tuliyopeleka kwamba hiki kipengele hakifai. Na sio mwaka huu, ni miaka yote. Even ni mwaka 2020 tumeona kanuni za maadili ambazo zimetuleta leo. Sikuwa na mapungufu mengi sana. Na vitu vipya kwenye kanuni hizi za sasa ni vichache sana. Ni hizo hizo vyama vyote vilisaini. Na vyama vyote vililalamikia. Yaani vyama vyote vilikuwa na malalamiko ya msingi juu ya kanuni zilizokuwepo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba uamuzi wa kutosaini haukuwa unasukumwa na kwamba hiki kitu ni kizuri au sio kizuri.
Ulikuwa unasukumwa na approach ya kukabiliana na changamoto iliyokuwepo. Kwa wenzetu ambao hawakusaini kwa sababu kulikuwa na approach ya kuzuia uchaguzi, hakukuwa na necessity ya kufanyaje? Ya kusaini, ya kusaini.
Saini.
I don't think kama hoja yao ilikuwa ni kwenye ubovu wa ile kanuni. Hoja zao zilikuwa kwenye ule msingi wa madai yao ambayo nilikuwa namsikia katibu mkuu ameeleza wa chama ambacho hakikusaini. Lakini labda niseme tu kwa upande wetu ni kuwa kwanza tuliona, tunajua kanuni hizi ni zina shida, tumeainisha mapungufu ya kanuni hizi, na kabla hatujasaini nakumbuka nilifanya kipindi mimi niongea na waandishi tukaonesha yale mapungufu ya zile kanuni zilivyo, na maeneo kadhaa chama chetu kilifanya hivi. Lakini tukatakiwa sasa kwenda kusaini na sheria nataka mkasaini. Sasa bad law is a law.
Yeah. Hoja watu wengi ni kwamba kwa nini msingeonyesha ile solidarity kama vyama vya upinzani, kwamba sasa kuishindikiza aidha serikali au hiyo tume kuweza kuhakikisha kwamba vyama ambavyo vyote ambavyo mnalilia hii sheria kwamba ni mbovu, mkae nao kwenye mazungumzo mpate mabadiliko.
Sasa solidarity ni impact ya kikao ya kukutana na kutengeneza mkakati wa pamoja. Mimi nimesema kwamba tumekosa ushirikiano. Nani anakuja hapa kiza na nitania vipi yale mambo yenu ya ushirikiano? Sababu always viongozi wote wa ACT Wazalendo tumeimba lazima tushirikiane kwa pamoja kukabiliana na hali iliyokuwepo.
Kamana.
Sasa mshirikiano unakuwa mkikutana mkatengeneza mkakati wa pamoja kwa bwana, kwenye hili embu strategy iwe 1 2 3, mkakubaliana, then mnaenda kuimplement. Sasa haiwezi kuwa kila mtu amekaa kwake amefikiri na amekwenda kuimplement alafu unasema onesheni solidarity. Tuhumu. Kwa sababu tulikuwa na hiyo fursa. Sisi kama chama tuliona kuwa namna ya kukabili changamoto tulizokuwa nazo tunahitaji kukutana. Lazima tuwe na mkakati wa pamoja. Hatukuweka mkakati wa pamoja. Kwa hiyo unapo dhana ya solidarity, mimi nadhani dhana inayoimbwa kwa propaganda. Kwa propaganda, kwa sababu yani unapataje, yani principle ipi ya solidarity ambayo imevunjwa na chama kingine? Yani huyo anaimba solidarity hakuwahi kumuita mwenzake yeyote. Sisi ambao tuliwaita wenzetu ili tukae pamoja, eti ndio tunaambiwa tumevunja solidarity. Hii ni propaganda na ni cheap politics. Na mimi kama makamu mwenyekiti wa chama siwezi yani nikawaambia, yani nikawa mimi nawaambia watu wa chama changu kwamba tufuate uelekeo huu ambao sijui yani ile thinking behind ni nini. Kwamba okay, ukiona uelekeo namna hii tunaweza, tuna changamoto. Of course tunakubaliana tuna changamoto 1 2 3. Tunatumia mkakati gani kuondosha hizi changamoto? Hili ni jambo ambalo lilitaka tukutane na watu wote ni mashahidi kwamba chama chetu kiliona namna bora ya kwenda, lazima tukae pamoja. Na kuna wakati tulichukua pledge tukasema tutapambana hata kutafuta nguvu ya wadau watuweke pamoja, kama tunaona gharama ni kubwa, basi chama chetu kistruggle, tutafute tukae pamoja ili tutengeneze huo mkakati wa pamoja wa namna ya kwenda mbele. Sasa sijui solidarity inakuwa ni kwenye nini? Kwenye mkakati wa mtu mmoja mkaunge mkono. So of course anaweza kuwa na mkakati mzuri sana kuliko wa kwenu, kwa sababu dhana ya kukutana mnatafuta wazo lililokuwa bora, na wazo lililokuwa bora haliwezi kutoka kwa kila mtu. Yani huyu anaweza kuwa na wazo hili, mkiwa na mawazo mnachanganya, then mnakubaliana kwamba this is the best. So mkitoka pale inakuwa la kwenu. Na li preach kwa sababu kila mmoja analielewa. Haitokuwa unaliunga mkono afu unaenda kumuuliza hivi tunafanyaje? Yani haiwezi kuwa taasisi kama ya kisiasa ikafanya jambo la namna hiyo. Kwa mimi nafikiri hiyo ndio changamoto tulionayo, kwamba kama vyama vya upinzani hatujaweza kukaa pamoja, na sisi tumeimba, tunaamini kuwa ni lazima mkae pamoja, mpate mawazo ya pamoja ili muweze kwenda mbele. Wale wenye mawazo bora wa share kwa wenzao, waeleze, na then mtakubaliana kwamba haya ni mawazo bora, mtayachukua. Mnaweza mkatofautiana kwenye baadhi ya maeneo, lakini kuna mambo mtakubaliana. Sasa ile mliokubaliana mnatoka kama platform ya pamoja kwamba haya tumekubaliana, tutayapigania kwa utaratibu huu. Sasa hiyo kukaa wewe unasikiliza tamko langu mimi unalitafsiri kule, mimi nasikiliza tamko la mwingine nalitafsiri kule, nadhani hatuwezi kufika. Kwa hiyo solidarity is an outcome ya gathering. Mnakutana, mna share mawazo, wazo lililokuwa bora mnakubaliana nalo, mnalifanyia kazi.
Haya, ni makamu mwenyekiti bara wa chama cha ACT Wazalendo ISIHAKA MCHINJITA, tukizungumza naye mambo mbalimbali kuhusu mustakabali wa siasa za Tanzania kwa ujumla wake, lakini zaidi kuhusu yale ambayo yanaendelea ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Tunasoma news update.
Alafu tunarudi, bado tupo naye hapa. Tutarudi tuendelee.